Hodi hapo.
Karibu mwenyekiti. Karibu.
Endelea.
Ngoja kuletea kwanza kiti. Na viti hatuna, tuna ndoo.
Mwenyekiti, habari ya saizi?
Na sawa vipi kijana?
Safi, shikamoo.
Mzima.
Mzima.
Mihangaiko.
Salama, karibu.
Asante. Uliko wapi? Nimekuja hapa muda kidogo.
Ah, nilikuwa nyuma ya nyumba pale nimekaa.
Au wapi kulikuzurura?
Hamna, nilikuwa tu nyumbani hapo.
Au ulikuwa rafiki yako pale?
Hapana.
Rafiki yako. Mjinga mwenzio yule. Ni kijana nyie.
Mwenyekiti nawe sasa. Hamna, nilikuwa tu hapa nyumbani.
Sasa vipi? Mambo yako kaja hujakuja hata kunipa taarifa.
Nilikuwa changamoto kidogo kuja huku kwa sababu nilikuwa tunarekebisha mazingira hapa nyumbani.
Na okay.
Ila ningekuja naye tu, ningekuja kumuona. Kwani wewe mfahamu yani?
Ah, namfahamu sema muda mrefu kidogo.
Sasa unataka nimlete kwa nini nyumbani?
Au nipata taarifa nije. Unajua tena.
Eh, ni kweli.
Nije niangalie angalie watu wangu unaendeleaje.
Ni kweli ningekuja naye, nilikuwa nimepanga kuja lakini
Nikaa zangu nyumbani nikaona sio vyema. Sio.
ndio.
Kuna kitu kilotokea hapa nikaona ni vyema nipite niwajulie hali niendeleaje. Pia nije kwa hapa pole kwa tatizo lililotokea. Moja matatizo ya bwana sio ya mtu mmoja, haya ni ya wote. Leo kwenu, kesho kwetu, kesho kutwa kwa mwingine, hivyo yani. Kwa pole ni
Hivi sasa uje kupata bwana?
Sijapata, dadangu ananizuia sana.
Sasa bwana anakuzuia.
Yaani nikitoka tu ananiambia unaenda wapi?
Jamani, msahau kabisa. Yaani unashinda kuchangamka kabisa kupata bwana.
Hata nikirudi nyumbani dada ataniuliza.
Acha na yule kaolewa na mume wake. Kwanza ngoja nikwambie, jioni nataka kukutana, nataka kukutanaga pale.
Sawa.
Ushapoa mwenyekiti, ila nashukuru sana kwa upendo wako.
Ndio hiyo. Unajua kumpoteza mzazi, hiyo mzazi ndo kama nguzo ya maisha. Kwa hiyo kumpoteza ni inaumiza sana.
Ni kweli, lakini mipango ya Mungu hatuwezi kuipangua sisi wanadamu.
Eh, kweli wanasema kila nafsi itaonja mauti. Kwa pole.
Na mdogo mwenyekiti wetu ulimwacha akiwa mwenyekiti kweli?
Ah, nishasahau lakini anakuwa huyu mwenyekiti. Kwa hiyo babu ya kule chini kule anayefuga kuku kule.
Ah,
Ah, umeondoka muda sana, mambo yabadilika. Kama hata kijiji sasa kimeendelea kidogo.
Naona kama polepole saizi ya kwanza kipindi kile hata mchana unajitisha unaogopa.
Vijana wanajenga kijiji chetu.
Huyu mzururaji mchana, yeye kuzurura usiku.
Sema itabidi nawe sasa umchukue mkunde naye mjini, maana huko hana kama vile hana kitu cha muhimu anachofanya.
Hamna, mimi nahamia huko huko nitakaa naye mwanangu.
Mbona umerudi tena?
Mimi ndo nisharudi.
Ah, kweli kaa naye ulinde linde, maana kuna vijana wawili mtaani hapa wananisumbua sana.
Ndio maana
Kuna rafiki yake yani vijana sema ndio hivyo, mimi nipita tu hapa mara moja ape pole.
Sio tushapoa mwenyekiti, tunashukuru.
Poleni sana maisha. Kwa mimi sio mkali sana, nikaendelea na majukumu yangu mengine, niwache niondoke.
Ulikuwa wapi? Nilikuwa
Nilikuwa kwa shoga yangu.
Yaani juzi juzi tu nimekutoa nyumbani umekuja huku. Yaani umekuja juzi tu. Umeanza kuzuia. Kila mtaa unaujua.
Jamani dada, si nilikuwa na yule Rehema tuliokutana naye pale msibani.
Yaani nimekutana msibani tu jana. Leo unaenda kuzuia naye. Umezoeana naye lini?
Jamani dada, kwani kuzoeana na mtu mpaka unamjua?
Haya, karibu. Tunashukuru mwenyekiti. Mimi nipo ndo nisharudi nyumbani. Takana. Ndo nishamia tena.
Sawa, sawa, ngoja kuja. Kwani tayari ushaolewa?
Mimi.
Eh.
Mama mdogo.
Eh.
Ah, ngoja.
Oh, naondoka. Haya mwenyekiti, karibu.
Narudi mama.
Haya.
Yaani wewe unajua umenihangaisha kiasi gani kukutafuta kila mahali wewe? Unajua kijiji hukijui hata sehemu moja, nimehangaika kukutafuta kila mahali. Eh? Unajua umenihangaisha kiasi gani?
Makubwa, kwani mimi ni mtoto au?
Wewe hivi hujasikia taarifa za hapa kijijini?
Sawa, nimesikia, lakini nilikuwa na shoga yangu anapajua huku.
Anapajua eh? Hiyo tabia sijaipenda.
Ndio.
Unajua sijaipenda?
Dada, nisamehe, sitorudia tena.
Unajua shemeji yako akijua atalipokea sana. Unalielewa hilo?
Naelewa, lakini nisamehe tu.
Aisee, kurudia tena tutakosana mimi na wewe.
Ah! Goi, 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 goi. Iya. Wewe, Sebiheko. Sebiheko, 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 Sebiheko. We mama ingia. Ingia, ingia, ingia. We kaka ingia. Ingia, ingia, ingia.
Karibuni jamani, karibuni.
Sawa dada, nimekuelewa.
Yaani ukirudia tena sitakusamehe. Nakupeleka kwenu. Hebu tuoleke nyumbani huko.
Ingia, ingia.
Jamani, karibuni jamani.
We mama ingia.
Karibuni tukaya.
Ingia, ingia, ingia. We kaka ingia. Ingia, ingia, ingia. We baba ingia. Ingia, ingia, ingia. Ah. Ah. Karibuni. Karibuni sana.
Mtaalamu.
Na.
Nimekuja kusaidia tena kwenye swala la ndugu yangu. Na bado sijafanikiwa kuwapata. Maana bado sijafanikiwa kuwapata ndugu zangu.
Kijana, hii ni mara ya tatu unakuja hapa, si ndio?
Ndiyo mtaalamu.
Yeah. Yeah. Naona hii kazi ishakuwa ngumu. Hii kazi Ishakuwa ngumu.
Ishakuwa ngumu.
Yeah. Yeah. Sebiheko, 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 Sebiheko. Yeah. Sebiheko. Laba abana bawe baziye kukulaba. Fuhula abana bawe. Ye Sebiheko huri. Ingulaba abana bawe. Yeah. Yeah. Hii kazi ishakuwa ngumu. Tena ngumu haswa haswa. Aya.
Tusaidie mtaalamu.
Naomba tusaidie baba yetu basi.
Kinachofuata hapa inatakiwa niende mwenyewe. Unajua nini kijana? Hii kazi niachie.
Ndio mtaalamu.
Inatakiwa nijipange, maana hii kazi ishakuwa ngumu sana, mwenyewe hutoweza. Sawa kijana?
Ndio mtaalamu.
Hapa inatakiwa uondoke.
Vipi, mbona umechelewa muda wote mimi nakaa kusubiri?
Pale tulivyoachana, nimekutana na dada njiani. Kanifokea, kaniambia tumeanza mazoea wewe na mimi na wewe lini?
Jamani, ndio amekuwa hayo tena.
Eh.
Kesho asubuhi inatakiwa muwasili hapa mapema. Umenielewa?
Ndio mtaalamu.
Unaweza ukafanya hivyo. Genda, genda, genda mwana genda. Genda, genda. Genda mwana genda. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kumbukeni msisahau. Haya.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. Aya. Aya. Aya.
Mama,
Jioni yenyewe hii leo nimetoroka.
Acha dada yako tena ninapotaka kukupeleka tu.
Sawa.
Bwana kwema. Vipi? Mambo vipi?
Fresh.
Shwari, kama kawaida.
Poa kabisa.
Rafiki, uonekani?
Mungu anasaidia. Bana, toka kipindi kile pale nilipata kidogo safari. Ndio hivyo.
Ah, bwana sisi tupo. Ila baada ya msiba kuisha, nilikuwa nakutafuta sikupate.
Bana, nilienda huko mbali mbali huko ambako unajua na hali ya maisha sasa hivi ilivyo. Hatari sana. Maisha sasa hivi bana.
Vipi hapo ndugu zangu?
Upo?
Aisee, vipi? Fresh wewe? Ah, mzee Twima.
Sema.
Kitambo ndugu yangu. Vipi ndugu yangu?
Unajua tena maji ndugu yangu.
Ah, wewe mimi mwenyewe bana nakuwazia
Wewe kwanza hivyo. Wewe nafungua hizo hizo.
Mimi nilipita hivi.
Vipi lakini?
Ah, fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Mimi baba ilikuwaje kwaje kwanza?
Ah, mimi nilivyotoka kule nikachomoka mtaani ndugu yangu.
Ila sasa jana kwenye kupita zangu mtaani nisikia habari za bibi kubwa. Hebu niweke sawa hapo. Na maana hilo lisikie ni la kweli au?
Hilo ni la kweli. Hata aliwe taarifa uliko ipata kwanza hapakuwa hata ya kupinda pinda. Hapo kwenye msiba ndugu yangu. Kwanza taarifa ulikoitoa ni sahihi.
Na tatizo?
Tatizo ni lile lile tu la pressure ya blaza. Blaza akasababisha pressure kwa bibi kubwa. Ndio hivyo ikaja kwa.
Da, pole sana ndugu yangu. Maana toka siku mwenyewe siku nilivyokimbia. Ah, sikuelewa yani nilipitia wapi yani. Nimekuja kutoka kupatikana juzi. Nikawaza na ndugu yangu nilimwacha wapi? Ah, kabidi nipoe tu wangu. Sikuwa na jinsi yoyote ndugu yangu.
Ah, wenyewe. Sawa sawa. Hivi hapa kweli? Kuzima huko. Naendelea. Kiongozi.
Bali.
Sawa sawa, vipi mtaalamu?
Kwema wazima.
Wazima kwema lakini.
Ah, kwema karibu bwana.
Mambo yanaenda.
Ah, mdogo mdogo kama hivi.
Yes. Nimeona kimya. Nikashangaa nikamcheki mtaalamu wangu huku vipi ile mambo tuliongea siku ile kwenye mkutano.
Sasa. Mimi nilikuwa najiandaa hapa nini?
Vizuri sana.
Hapa
Kwa sasa tunafanyaje? Siali mizimu ishakubali.
Mizimu ishakubali. Tena ni furaha sana. Hata mfuko nimeongezea.
Vizuri sana. Sawa, hapo mambo yataenda vizuri.
Hapa la msingi wewe rudi nyumbani sasa hivi.
Ndio.
Hapa nina nguvu kama zote.
Sawa sawa.
Hapa inatakiwa twende huko huko.
Twende kule bondeni.
Twende bondeni huko.
Ulizo nacho.
Sawa. Basi mimi ndio furaha yangu hiyo.
Ah.
Kuona raia wangu wako salama.
Mwenyekiti.
Ewa.
Mitano tena.
Mitano tena. Nakubali sana.
Nyamilungu.
Kwa hiyo mtangulia au?
Nyamilungu.
Bana, ndo kama hivyo ndugu yangu. Toka kule kikao nikamwambia kuhusu wewe, nikamwambia changamoto iliyotukuta kule. Bado nimeleta kila kitu kwa sababu sikutaka kumficha.
Jamani ndi kweli maana maana mzigo si
Mind Haya ni mind, yeye ni mind. Ndio maana akaitisha kikao. Ile sasa natoka kwenye kikao kurudi nyumbani. Nikakuta
Kwa mpaka sasa hivi utaratibu uko.
Kule. Ah, sasa hivi sasa hapo sina ratiba. Mimi nikiangalia watu watatu kule wapo. Alafu nilikuwa nawaza na wewe huko kule kule ndugu yangu.
Ah, we. Mimi yani nilipoburuka tu mwanangu sikuelewa nimekata mikono gani. Eh. Maana mwenyewe ulizingua.
Ingia mtaani sasa.
Simu nilikwambia zima zima. Ah. Kwanza ulikuwa unaelekea wapi? Maana nimekuta
Mimi nimekutana na mshikaji hapa.
Eh.
Kwa tunapiga stori mbili tatu.
Oa vipi? Wewe unajichanga. Au vipi?
Yenu kidogo.
Kwa sasa sikiliza. Wewe nitakutafuta ile mishi.
Poa.
Eh, mimi Oh, mtaani.
Mimi nipo.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, mimi nilikuwa sielewi maana nilikuwa napiga zangu misele zangu nimekuta nini hapa ibidi niunge.
Unge sasa nyumbani.
Sasa ila noma.
Haina noma.
Ah, sasa imebadilisha. Eh. Ah, hiyo sasa hivi watu wameshajua sana hiyo.
Mwenyekiti. Najua hujui mambo haya mwenyekiti.
Nasubiri nione
Hujui mambo haya.
Ndio mtaalamu, nasubiri nione.
Acha nikuonyeshe siri ya uganga. Sawa. Haya.
Rehema. Mambo. Habari ya siku.
Nzuri.
Ah, mtaalamu Chovya. Umefikaje hapa?
Hii ni kamati ya ufundi ya uganga.
Mtaalamu. Nane baba.
Hii mitano tena.
Mitano tena baba. Ehe. Kwa sasa tunaanzia wapi?
Tunaanza hapa. Yaani kazi niachie mimi.
Sawa mtaalamu.
Sawa.
Mimi nakusikiza wewe. Chovya chovya.
Mganga.
Naona uko na rafiki yangu.
Ndio huyu rafiki yangu.
Anaitwa? Sema samahani kidogo, nilikuwa na shida na wewe dakika kama moja hivi. Dakika moja tu nisaidie kidogo tuongee.
Ah, niambie uchanitia.
Bana Rehema, unajua ni siku nyingi sana kuona mtaani hapa. Nakufahamu fahamu na nifahamu bila shaka, sio?
Ndio nafahamu.
Unajua wewe ni msichana fulani hivi, hauna mambo mengi, umetulia. Na kuna vitu vingi sana natamani nikwambie, lakini muda tu ndo nakosa nini. Na mambo mengine mambo yanakuwa mengi, si unajua. Lakini kwani wewe una mpenzi?
Mpenzi? Bado sijampata.
Bado. Kuna kitu mimi natamani nikwambie kama utakuwa tayari.
Niambie.
Mwenyekiti.
Mtaalamu, mtaalamu.
Nyamerungu, Nyamerungu, chote.